Yesu akamwambia, amin, nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi
Nyinyi mlionifuata mimi, anazungumza na wale wanafunzi 12.
katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Ndio. Sasa hao 12 wataketi kuhukumu kabila 12 za Israeli. Wewe Mkamba ukiwa Mkristo, mambo yako yamekwisha. Hawa 12 haujulikani wewe upande kwa Waisraeli. Asante sana. Tumefika hapo.
Muda umekwisha.
Asante sana, asante sana. Nashukuru sana kwa ndugu zangu Waislamu ambao wamefika pamoja na Wakristo kwa kuweni pamoja na sisi katika huu mdahalo. Huu ulikuwa ni mjadala wa kielimu, si kubishana, ni kuelimishana. Kwa hiyo wewe kila siku nasema ya kwamba wewe ndio shabiki, unaangalia nani anayepepeta vizuri, nani anaye vipi, kuko namna gani. Hapa mimi navuta kamba upande wangu, mwalimu anavuta kamba upande wake. Angalia ni njia gani iliyo sawa ili uweze kufaidika. Na kwa hizo siku ambazo tumekuwa pamoja, hatuna budi kushukuru Mwenyezi Mungu sana, na pia tunawaombeeni kila laheri, na siku nyingine pia tutaandaa mkutano pamoja na mwalimu na ndugu zangu pale kina Justus. Tutakuja kwenye viwanja tuweze kuelimishana zaidi na zaidi. Asanteni sana na mbarikiwe.
Asante Imamu. Mimi kwanza natoa shukrani kwa Waislamu mashehe, ikiwa pengine hamukunielewa, mimi ni binadamu. Mimi sikuja hapa kwa ajili ya kutukana, nimekuja kufikisha kile nachoamini. Kwa hivyo naona kwanza nawashukuru mashehe, wazee wa Kiislamu, umechukua muda wenu siku tatu, mnakuja mnaketi, tunafundishana vizuri. Imamu ameonyesha tabia ambayo inafaa. Mikutano kama hii inataka mwelewe Waislamu. Mnaweza mkafikiria iko hivi, lakini wacha niwapatie mfano. Jana tulipokuwa tunaendelea, gari la polisi lilikuja wapi? Si mliliona? Walikuja kuangalia, je, ni yale tunayosikia Waislamu na Wakristo wakikutana wanapigana? Ndio walikuja pale kuangalia. Walisimama karibu saa nzima, lakini wakasikiza wakasikiza mpaka hata wakasahau kuondoka kwa sababu ya utamu wa maneno. Nini maana yake? Kuonyesha kwamba Waislamu na Wakristo wanaweza wakaketi pamoja wakajadili. Jameni, kumbukeni nyinyi Waislamu, nyinyi si bora kuliko mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliwakaribisha Wakristo katika msikiti wake wa Madina, si ni kweli? Wakafanya mnakasha na yeye na Muhammad hakuwakemea. Tunajifunza tabia nzuri ya kukaa pamoja. Kwa hivyo na nyinyi Waislamu mnapoandaa mkutano, tuiteni, tutakuja, tuko pamoja, tufanye kwa heshima, kwa amani, ulimwengu wote ujue Waislamu Kenya wanakaa vizuri na nini na Wakristo, ili majina, maana sasa hivi Waislamu siwadanganye, majina yamekuwa mabaya. Kwa hivyo nawashukuru, sitawachosha. Mungu awabariki wenyeji wa Matuu, tuwe na umoja, tuhubiriane kwa upendo, na mtu ana akili zake. Imamu, nakuombea sana, kila siku nakuombea Imamu. Tafadhali msiongeze mke, ni moja tu ndio amani. Na sema amina haraka haraka kabla malaika hawajamaliza kuandika. Asante sana Imamu, na sisi Wakristo wacha tufunge sasa, hatuwezi kuendelea zaidi ya hapo. Mimi nimefurahi. Wakristo wangapi wamefurahi? Ingawa wamesimama mbali mbali. Si mmefurahia jamani? Si mkutano mzuri? Si mnaona mkaribishe sasa, karibieni wazee wangu, njoni tufunge mkutano. Walioko mbali, karibieni, muangalieni umoja wa Waislamu. Angalieni, Waislamu ni wachache lakini wanakaa pamoja, wanaonyesha umoja, na hilo ndilo naliomba kila siku. Kwa hivyo tafadhali nyanyuka, njoni hapa, njoni tuombe. Njoni tuombe sote kwa jina la Yesu. Walioko mbali, vijana wadogo, njoni tuombe, njoni tuombe. Ya, naona elda wangu yupo. Njoni jameni walioko mbali, elders, njoni tuombe pamoja, wazee wangu walioko Wakristo wote, msisimame kando tafadhali. Tumaibishe shetani vijana wadogo. Hata kama tuko wachache, watu wamekwenda kanisani wamechoka, but njoni. Kama wewe ni Mkristo, njoo hapa tuombe, wadogo kwa wakubwa, ili tuwagane kwa furaha. Si ni kweli? Ya, asante sana. Mimi nashukuru sana. Mpatieni elder microphone, wao ndio watajua kila elder atazungumza nini, nani atatuombea. Njoni tuombe ndugu zangu. Nashukuru sana sana wazee. Yes.
Aya, wengine najua amekupenda sana kwa vyombo huko vizuri sana. Aya, nafikiri wanakuja elda zangu washiriki ambao Wakristo wa hapa wote. Basi mtumie hii, inaleta shida kidogo. Elda, tumia hii. Nafikiri kila mmoja ataongea kisha mtaangalia nani atakayeomba. Mimi nawashukuru. Sitaki mimi mkamaliza, sitaki kuongea. Mimi mkiomba sitaki niongee. Nawashukuru sana Wakristo wa Matuu kwa umoja wenu, kwa upendo wenu. Mungu awabariki. Hakika pale ambapo mimi nimekosea, mimi ni binadamu, nisamehe. Lakini mmenipokea. Palikuwa na mawili matatu, lakini mmenipokea vizuri. Nimependa, nimefurahia, sijapata shida. Vitabu vipo vinavyonisaidia kupata kitu kufanya mkutano wa Mungu. Lakini kwanza Elda muombe, mtuambie neno la mwisho na muombe.
Asante sana ndugu yetu mtumishi, kwa sababu umeweza kutuelimisha mengi, na kwa jumla kwa upande wa Waislamu na upande wa Wakristo tunashukuru zaidi, sababu kuna maneno ambayo umeweza kuongea pale, sisi hatukuwa tunayaelewa, lakini kwa wakati huu tumeweza kuyaelewa na kuyafunua zaidi na zaidi. Pia tunarudisha shukurani kwa wale wengine, sababu hatukuona mapingamizi. Mihadhara kama hii pengine huwa tunashuhudia mambo kama hayo, lakini kuanzia wakati ilipowekwa hapa hatujawahi ona mambo kama hayo. Kwa hivyo nashukuru zaidi, na pengine tudumishe amani popote mahali tulipo, na tuzidi kushikilia neno lake Mwenyezi Mungu, kwani si Biblia imetangaza vizuri sisi ni akina nani. Kwa hivyo tudumishe amani na tupendane. Mimi nafika pale pengine niweze kupasha kipasha sauti ndugu yangu Heoda aweze kuongea machache.
Pia mimi nashukuru sana kwa sababu hakuna njia nyingine yoyote ya kuwahubiria Waislamu isipokuwa mhadhara kama huu, kwa sababu hakuna mahali pengine Waislamu wanaweza itwa na wakubali kusikiza neno la Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amen. Kweli.
Kwa hivyo kupitia mihadhara na walimu ambao wamekomaa katika upande ule na wamepewa Roho Mtakatifu ili kuwafikia, tunashukuru Mwenyezi Mungu aishie milele. Kwa hayo machache nashukuru.
Yeah. Utasi, Elda, wacha ombe. Kama oh.
Amjambo, naomba niongee moja tu,
Elda. Elda hawezi.
niongee neno moja alafu tufunge. Unajua, pengine unaweza ukawa umesimama mbali ufikirie hili ni kundi ambalo linastahili kuwa kando na nyinyi. Hapa hakuna mtakatifu, manake Biblia katika kitabu cha Warumi 3:10 na 23 zinasema hakuna aliye na haki hata mmoja. Sasa ningeomba hata nyinyi mahali mlipo, wakati tunaomba, manake nampasha yule anayeomba kipasa sauti tu, wewe simama tu kwa heshima za mbingu. Sisi usituheshimu, lakini heshimu Mungu. Yeah.
Huyo mama anasema neno tu.
Haya, kuna mama anataka kusema neno. Karibu.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Shukrani zangu za mwanzo nasipea tu Mwenyezi Mungu, na nimefurahia kuona hiyo, sijui mnahitaje, mi sio wa
Amina. Debate. Debate.
imenipendeza sana tena sana, vile huyo ndugu mwenzangu amesema hapa, imetufunza mengi na imenifurahisha na imenijenga moyoni.
Ndio.
Sijui kama yule mwingine amesikia kama mimi, na ningependa na ninaomba tuwe na hiyo moyo na tuitishe neema kutoka kwa Mungu, ndio tuwe tunaelewa, yani tupewe ufunuo.
Na.
Hiyo bila ufunuo mtu hawezi. Na hii vita sio ya mwili na damu, ile vita tunapigana hapa ni ya kiroho.
Ndio. Amen.
Amina.
Kwa hivyo tujikaze na tujikatae. Bila kujikataa hatutatoboa, lakini tukijikataa na tumuite Mwenyezi Mungu na atawale na atangulie, ninaamini tutashinda.
Amen.
Amina.
Kwa hivyo sasa nawaombea na tuwe na hiyo muungano, tusiwe tunabaguana ati hii ni Sabato, ati hii ni nini.
Amina. Yeah.
Kama mtu ajui, tafadhali achukuliwe tu Kwa upole na aelezewe kupitia vile nimesikia kupitia kwa Biblia, aletwe kwenye mwangaza na aletwe kwenye njia, maana kama utafuata hii njia ya Yesu Kristo hautafika, utapotelea tu hapa tu hapa tu.
Yeah. Yeah. Amen. Yes. Amen. Amen.
Na hii dunia ni kama bahari, iko na misukasuko mingi na iko na ile sijui inaitwa ile wanafunzi walikuwa baharini na Yesu na akalala, na hiyo mawimbi ikainuka.
Mawimbi.
Walitishiwa sana mpaka wakamwamsha, na yeye akaamka na akaisimamisha.
Amen.
Mpaka wakashangaa na wakashindwa, kwani huyu mtu ni mtu wa aina gani mpaka hata pepo zinamsikia?
Pepo zinamheshimu.
Kwa hivyo bila Yesu na bila maombi na bila kushirikiana hatutaweza. Lakini naomba ile kitu mimi imeniingia kwa moyo, naomba bila maombi hatuwezi. Hata mambo ingine Yesu Kristo alisema bila kuomba na kufunga haitawezekana mikono na tutashinda.
Asante sana, mawazo mazuri sana kwa dada. Sasa aidha tuna muda hapa, nafikiri kuomba. Sawa sawa.
Nafikiri wacheni tuombe. Mtakatifu na Baba wetu wa mbinguni, tunakufahamu kwa uumbaji wako wa ajabu. Wewe ndiye uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na sisi pia ni kazi ya mikono yako. Tugali Kristo tukiwa katika dunia hii, tukieneza neno lako takatifu, tukiinua msalaba wako Yesu, si kwa nguvu zetu wala ni kwa uwezo wako. Tumekuwa katika mkutano siku tatu katika mji huu. Bwana umejidhihirisha, na kwa kutumia watumishi wako Bwana, neno lako limeenea katika mji huu. Bwana umetupea akili ya kutafakari na kuweza kupambanua mema na mabaya. Tumia mafundisho yale tunayoyafundisha hapa siku hizo tatu, ili Bwana ujijengee watu, uwainue mioyo yao, ili Kristo akukaribie. Na sisi tulio katika nyumba yako Kristo, zidi tuna kutujengea imani, kututayarisha kwa ajili ya ufalme wako unaokuja. Mtumishi anapofungana virago vyake na kurudi katika kazi yako miji tofauti tofauti, Bwana tunamweka mikononi mwako ndugu Timothy, umuongoze na umlinde njiani. Zidi tuna kumhekimisha, nyoosha njia zake za utumishi, na Bwana mahali popote pale atakapoenda na kuinua jina lako Kristo mtumie. Na sisi tutakao mbaki, endelea tu Kristo na kutuinua na kutuimarisha katika hali ya kiroho, ili Bwana kanisa lako lipate viongozi. Tunaenda kufumukana sasa, tupe neema yako tukiondoka, na tukikutana tena tutakushukuru. Na ni katika Kristo Yesu tumeomba. Amen.
Amen. Asante sana, nashukuru sana, hakuna la zaidi. Tutaonana, mimi naondoka asubuhi mapema, Mungu akipenda, kuelekea nyumbani. Kwa hivyo takuja siku nyingine, takuja tukiwa na projekta vizuri, tutakuangalia pole pole, dunia ni fupi. Tukiwa na projekta tutakuwa tunarusha projekta kwa muda mzuri, na pale ambapo hatukuweza, lakini kiukweli mimi nashukuru wazee, siwezi nikawaficha, na hiyo tuachie Mungu. Asante. Amen, amen, amen. Asante.